Usafi wa moyo wako hakika umejaliwa, ndizo nyingi sifa zako watu wanazililia. Daima mimi ni wako, kwako nimejichilia. Poa jamaa moyo wako, mimi wako peke yako.
Inakuwaje? Hope uko safi kabisa. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida tumekuambia tupo hapa Malindi Got Talent. Tumekuja hapa maono kuona hii maonyesho ya vijana. Vijana wengi wana talent by the way, kuna vijana wamekuja hapa kuonyesha nafasi zao za talent, na ndio maanake nimekuja hapa mimi, lakini kama kuja hapa kuambia watu ambao wameweza kufika hapa, kuna watu ambao nimekutana nao, watu ambao nimekuwa pia nikitamani sana kukaa chini nao japo hata kama dakika 10 tu nipige story na mwandishi by the way wa vitabu na pia na mshairi na vitu vingi sana. Rafiki yangu by the way Azani amefika hapa, nataka niambie pia shughuli gani ambayo imeweza kumleta hapa. Inakuwaje bro?
Safi sana kakangu.
Salamu alaikum ama alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, nafurahi kukuona.
Mimi pia nimeshukuru,
Siku zikoje ama maisha yakoje, life ikoje?
tunashukuru, tunang'ang'ana kila uchao na Mungu anasaidia.
Nadhani mara ya mwisho kuonana tumeonana ilikuwa lini? Nadhani kuna time tulikuwa na mkutano hapa ndo tumekutana. Mbio mbio nyingi, shughuli nyingi.
Ni kweli shughuli nyingi.
Niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa leo?
Mimi mwanzo nimeshukuru, nimefurahi kufika katika tamasha hili la Malindi Got Talent, na mimi nikiliona hili tamasha ni kama siangalii Malindi tu, naangalia Kilifi ama Kenya mzima kwa ujumla.
Okay. Okay.
Vile vile mimi nimekuja hapa nikiwa msanii, na mimi sanaa yangu ni uandishi wa vitabu.
Okay.
Nipo na riwaya ambayo ipo njiani inakuja kwa jina la Upepo wa Bahari, na vile vile mimi ni mshairi.
Okay.
Mshairi naandika Kiingereza na pia Kiswahili, lakini sana sana mimi ni mshairi na mghani wa mashairi ya Kiswahili.
Okay. Mimi washairi nawaogopa sana kwa sababu yani nawaheshimu sana. Mtu ambaye anaweza kuandikia yani washairi kama kuna Ken Walibora, kuna Wala bin Wala, ni watu ambao nilikuwa napenda sana wakati niko shule sana, nilikuwa napenda kuwafuatilia. Na wewe na kujua ni mmoja wapo watu kama hao. Mimi nimekuwa nikifuata nyayo zako na you've been so good. Napenda sana lugha yako, napenda unavyofanya hilo nini yani tuseme art ambayo unaifanya uko vizuri sana. Leo tumekuja hapa, kuna vitu vingi sana vinafanyika hapa, lakini ningetaka sana kujua kuhusiana na umesema kuna kitabu kinakuja, Upepo wa Bahari. Labda utuelezee Upepo wa Bahari labda ni nini na ni kitabu cha nini na kinahusiana na nini?
Ukweli ni kwamba mwanzo labda tuseme mimi kina Ken Walibora, kina Guru Saadullah bin Wala, wale mimi naweza sema ni walimu wangu.
Wow.
Sijafikia kule kwa sababu mimi ni mwandishi chipukizi, ila nina imani ipo siku inshallah nitawafikia na niweze kuwa mwandishi tajika kama wao.
Aha. Kwa wewe unaona ni kama ndo upcoming, kwa sisi tunakuona kwa hizo viti.
Mimi bado ndo naanza kwa sababu hata sijatoa riwaya hata moja.
Okay.
Riwaya yangu ya kwanza ambayo itakuwa katika soko hivi karibuni ni Upepo wa Bahari. Na tukizungumzia Upepo wa Bahari, hususan huu Upepo wa Bahari ni riwaya ambayo inazungumzia uhalisia wa maisha. Mwanzo kabisa ni kauli ama ni wasia ambao amewacha marehemu babangu, na maneno haya niliyapata kutoka kwa mamangu wakati nilikuwa nikimuuliza historia mzee alikuwaje, kwa sababu sikufanikiwa kumuona mzee.
Okay.
Sasa aliniambia kwamba wakati mzee katika kauli zake za mwisho katika hospitali kuu ya mji wa Malindi, mzee mama alimuuliza mzee akamwambia, sasa unatuacha unatuachia nani? Sasa katika kuleta jibu lake ama jawabu lake, mzee akamwambia mamangu, watoto watalewa na upepo wa bahari. Na tukizungumzia uhalisia wa kauli hii ni kwamba upepo wa bahari ni jinsi venye nimekuwa kuanzia kusoma, malezi yangu, shule ya upili, chuo kikuu, harakati zangu mpaka kujiunga na kazi na taaluma, basi ni miujiza imefanyika, ni kama kupepesa tu.
Okay.
Kwa hivyo mimi kwangu nachukulia kwamba ukweli ni upepo wa bahari umetujenga.
Yeah.
Vile vile tukizungumzia upepo wa bahari tunazungumzia kwamba kuna, ukiangalia jalada la riwaya hii kuna love ama huba imeandikwa pale chini.
Yeah. Yeah, sure.
Upepo wa bahari vile vile inazungumzia ule uzuri wa bahari ama mapenzi. Kuna Kidosho ambaye alikuwa mwendani wangu, anatoka nchi jirani ya Tanzania, na ni mmoja kati ya wale wahusika katika riwaya hii, ambapo ukigeuza nyuma ya jalada ya kitabu hiki Kumeandikwa pale, asili ya huba mwanzowe ni jicho.
Okay. Okay. Asili ya huba
Asili ya huba mwanzowe ni jicho. Yaani kabla nipende lazima nimeona kwa macho.
mpaka umeona mwanzo.
Kwa hiyo nikishaona ndio nitapenda.
Utapenda. Aha.
Kwa hiyo ukishapenda mapenzi yanateremka moyoni. Ndio maana upepo wa bahari, alafu chini yake kuna huba pale.
Okay.
Kwa hiyo upepo wa bahari mahsus ni riwaya mwanzo inazungumzia historia ya kweli, ni historia ya maisha yangu na familia yangu, na vile vile moja kati ya wale wahusika katika riwaya, iwapo sitowataja nitakuwa nakosea, ni mwanangu ambaye nimebarikiwa hivi juzi, anaitwa Rahul Amar Azani ama Azani Junior, watu wanamuita hivyo.
Okay. Wow. Yeah, Zani Junior.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya wale wahusika katika riwaya hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo tukizungumzia riwaya.
Mhm.
Riwaya yenyewe hivi sasa bado inasukwa, iko katika ngazi ya mwisho, kwa sababu nanuia Mungu akipenda iwe itauzwa katika shule za upili. Kwa hiyo lazima ipitie katika idara husika ya uhariri wa vitabu, waichambue, wahakikishe iko katika maudhui yake yako sahihi na wanafunzi waweze kuisoma, kuipitia.
Mhm.
Basi ikishapitishwa katika uhakiki iwe tayari kuja sokoni. Na ninanuia labda huu mwaka hautoisha nitakuwa nimewapakulia riwaya hiyo.
Okay.
Naam.
Umesema mpaka iwe na flow, uchu. Kiswahili bana.
Flow, mtiririko. Uchu ni ule hamu, ile hamu ya kupenda kitu, lakini ile flow ni ule mtiririko.
Ile hamu ile. Mhm. Ule mtiririko.
Naam.
Okay. Napenda sana, najua si process rahisi, si njia ya hivi hivi tu, huwezi amka tu kaandika tu na kikapita. Najua kuna vitu vingi sana. Labda imekuchukua mahali ambapo umefika, labda imekuchukua muda gani?
Riwaya ya Upepo wa Bahari nimeanza kuiangazia kuanzia mwaka jana 2023, kuileta katika himaya ama kuileta katika hadhira, kuanza kuizungumzia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, nimeianza 2023.
Okay. Mhm. Okay.
Lakini safari yangu ya uandishi wa riwaya ya Upepo wa Bahari imenianza nikiwa kidato cha 4 2014 pale Kakuyuni.
Okay.
Na si kwamba ni kazi ngumu vile, hapana, ni kwamba tu venye nilikuwa mwanafunzi sikuwa na wakati mwingi. Safari yangu ya mashairi, mimi nimeanza kusoma mashairi nikiwa kidato cha kwanza pale Kakuyuni 2011. Kwa hiyo hapo ndo nilikuwa naghani mashairi kwa harusi, naghani mashairi kwa mikutano ya mwaka AGM, naghani mashairi katika tamasha tofauti tofauti. Na pia darasani kuna kile kipindi cha wanafunzi tuko katika mapumziko, rafiki zangu wananiambia, "Azani unaweza pana, ingia katika stage, ingia katika sijui nini, una uwezo wa kufanya."
Yeah. Aha. Mhm.
Sorry, naingia pale mara najishtuka nimeimba, nimeghani, wananiambia una uwezo.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo hali, safari yangu ya uandishi wa mashairi imeanza nikiwa kidato cha kwanza.
Mhm.
Safari yangu ya uandishi wa riwaya imeanza nikiwa kidato cha 4, na nimekuwa nayo hivyo, lakini kuishika kasi ni kuanzia 2020 na katika kuimalizia hivi sasa katika uhakiki na kila kitu, natumai nilikuwa nimemaliza uandishi huo ndani ya 2023.
Mhm.
Sasa ndo nikaanza kuiangazia 2020 April, mwezi wa 4 hapo 2023.
Mhm. Okay.
Sasa ndo ikaanza kuangaziwa kidogo, ndo nikaanza kuileta katika mitandao ya kijamii hususan Facebook, Twitter.
Okay.
Huwa tu ile jalada, halafu ninapeana tu kama tanbih ndogo ya kile kitabu, historia yake kidogo kidogo, ndio wasomaji wanasoma pale.
Mhm.
Na kwa nini nilileta Aprili 2023? Tarehe 6 mwezi wa 4 ni siku ya mazazi ya mwanangu Rahul. Sasa ile siku, kwa sababu yeye alikuwa mmoja kati ya wale wahusika ambao nilikuwa natamani sana wawe katika hii riwaya, ndio nikaamua kuiangazia. Kwa hiyo Rahul anapoadhimisha miaka yake itakuwa ni kama ni zawadi.
Okay. Yeah.
Mimi nitakufa, lakini maandishi hayapo.
Haya maandishi yatabaki milele.
Maandishi yatabaki milele. Kwa hivyo mimi hata nikifa atabaki na kumbukumbu kwamba babangu aliniandikia hii riwaya ikiwa ni usia kutoka kwa babake.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni, tunasemaje? Tunasema ni kizazi kijacho, ni urithi kutoka kwangu, mimi nimerithi kwa babangu na yeye atakuwa anaendeleza urithi huo katika kazi za fasihi ama sanaa ya fasihi ama sanaa ya uandishi.
Yeah, ni kama urithi hivi, yeah. Mhm. Wow, nimependa sana. Nadhani mtu akisikia tu jina Upepo Bahari anaweza ichukulia rahisi rahisi, lakini ni jina ambalo lina meaning kubwa sana, yani lina vitu vikubwa sana, limebeba mengi sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Na napenda sana. Kama uko kwenye process, itabidi tumetafuta kitu tukufanyie pia tuone kama tunaweza kwa hiyo page.
Nitashukuru sana. Mimi nitashukuru na ninaamini kabisa madamu tupo, kwa sababu mimi pia nilikuwa na hamu ya kuwaona, nilikuwa na ile ghera ya kwamba niwaone, angalau rafiki yangu Shampuzy nimwambie kitu asikilize, na ikiwezekana pia siku moja nimghanie shairi akisikia, basi mimi kwangu itakuwa bora zaidi.
Ningependa sana kwa sababu nadhani ni kitabu ambacho kimebeba madini mengi sana by the way, na Siku moja ukiwa kwenye kitabu kama hicho ni heshima pia kubwa sana, na endapo tu kutahitajika tu uwepo wetu kwa hapo ndani, hata kama kuna kitu tutafanya tuambiwe, at least tuingie ndani kidogo, kwa sababu nadhani kitabu ni kitu kingine, ni kitu ambacho ni kitu expensive sana. Mtu kuandika, kufikiria kitu alafu kuandika mpaka anatoa kitabu cha riwaya sio rahisi, ni kitu kikubwa sana, na pia nadhani ni madini makubwa sana. Tunaambiwa ukitaka madini nenda kwa vitabu, nenda pale kwa vitabu.
Ni kweli. Ni kweli.
So napenda sana na nakutakia kila la heri, na sisi tungependa sana na natamani sana pia kuiona ama kuona hicho kitabu kukisoma.
Amin.
Nadhani kikitoka naweza taka sana nikisome hapa ama niletee pia mashabiki wetu wakione, na kikitoka sisi tutafanya mauzo by the way. Sisi tutachukua na tutauzia mashabiki zetu, tutakupromote sisi, yale pia kufanya matangazo tutakifanya sisi, tunakuahidi hivyo.
Amina. Amina.
Kwa hivyo kikitoka, jua kuna matangazo ya bure kutoka kuna Shampuzy Media watapiga matangazo ya bure, kwa sababu nadhani watu wengi watatamani sana kuyaona pia na kuiona pia pale.
Mimi nimeshukuru na nimefurahi, na Mwenyezi Mungu awabariki zaidi, na ninaamini nitawashirikisha moja kwa moja. Hii ni safari sisi tumeianza.
Amin.
Pindi idara husika ikishatoa idhini ya kwamba sasa zinaweza fanywa, ninatarajia kuchapisha nakala 1000 za kwanza, na zile nakala lazima nitahusisha wachapisha mauzo, nitahusisha washikadau mbalimbali, ili mradi tu zile nakala zimeuza, na mimi nitawapeni nafasi ya kwanza ya kukiuza katika soko.
Kweli kweli.
Katika matangazo nitaenda moja kwa moja na nyinyi, na tutahakikisha tumetembea katika safari. Hivi sasa tumeianza safari, tutakwenda mpaka kikomo, na siku zijazo za mbeleni tuwe tunaweza kutembea pamoja. Kwa hiyo mimi nimeshukuru na nimefurahi sana.
Wazi.
Naam.
Shukran sana. Leo kumekuwa kwenye kuwa kwenye hii event ya Malindi, hii hafla ya Malindi Got Talent. Umekaa pale leo umeona vijana wameperform, wameshowcase labda talent zao. Nadhani kuna nafasi, kuna potential labda vijana wanajiweza ama waende nyumbani tu walale.
Kwa kweli talanta zipo. Unajua talanta kila mmoja amebarikiwa tofauti, na chenye nimekiona pale ni changamoto sisi kwetu kama jamii kwamba tuwakubali vijana wetu walivyo na tuwajenge talanta zao. Talanta zipo, ni ile tu kwamba wanahitaji kushikwa mkono hapa na pale, marekebisho hapa na pale, hususan mada na maudhui wanazozileta, kwa sababu leo tuko katika hamasa la Malindi Got Talent, yani talanta zipo Malindi. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Sasa hata kama ni talanta, ziwe ni talanta ambazo zinazingatia maadili ya sisi kama Waafrika, maadili ya sisi kama vijana wa kipwani na maadili ya Wakenya kwa ujumla, kwa sababu pale tumejumuisha watoto wadogo, tumejumuisha wazee, tumejumuisha vijana marika, tumejumuisha kila aina ya vijana. Lakini ukweli ni kwamba talanta zipo na vijana wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi, na ninaamini ninaowaomba sisi kama washikadau tusizungumzie serikali tu, kwa sababu serikali hata kama ina mchango, lakini mchango mkubwa tuko nao sisi. Tuwashike mkono vijana wetu, na ninawaomba mtazamaji ama msikilizaji anayetusikiliza asidharau talanta. Talanta ni talanta, na talanta ina uwezo wa kumfikisha kijana mahali ambapo kwamba hata labda kazi isingemfikisha.
Yeah.
Hilo ndilo ombi langu.
Wow.
Naam.
Napenda sana. Mimi nataka kuwa mwandishi labda wa riwaya, nataka kuwa mshairi. Lazima niwe naifahamu lugha.
Ukweli ni kwamba kama unataka kuwa mwandishi, cha msingi ni uwe msomi bora, kwa sababu mimi mmoja kati ya wale waandishi tajika ambao mimi ninawaenzi na kuwapenda, mimi nampenda Saidi A.
Msomi bora.
Mohamed, ameandika riwaya ya Utengano, tunafahamiana.
Yeah, sure. Nadhani nimekisoma hicho kitabu ya.
Ken Walibora, riwaya ya Siku Njema. Hizi riwaya ninazo kwa nyumba hata hivi sasa. Vile vile kuna Kidagaa Kimemwozea, kuna Robert Mtobwa ameandika Dar es Salaam Usiku, Najisikia Kuwa Tena.
Wow.
Kuna riwaya Safari ya Lamu, kuna riwaya za Wakenya. Mfano, kuna rafiki yangu mwanahabari mmoja ameandika riwaya inasema Kula kwa Mheshimiwa. Riwaya hii inazungumzia siasa za Kenya, inazungumzia siasa za Kenya, Kula kwa Mheshimiwa.
Aha. Kula kwa mheshimiwa.
Vile vile kuna riwaya nyingi ambazo nimezisoma kama kina Rosa Mistika, zipo riwaya chungu nzima. Sasa ili wewe uive kwa Kiswahili, mwanzo si lazima wanasema mapenzi ni kupe ni nipe ni kupe.
Nipe nikupe.
Kwa hivyo ili wewe uwe hodari kwa Kiswahili, basi inabidi ushike misamiati, ni uwe umesoma misamiati.
Aha.
Ili wewe uwe hodari kwa kucheza, si lazima uende katika kufanya mazoezi.
Mpaka ufanye mazoezi.
Sasa wewe kwa kuwa mwandishi bora, ili ujue Kiswahili sanifu ama Kiswahili kizuri, basi lazima usome sana. Kwa hiyo katika kusoma kwako hausomi ili uchukue yale mawazo ya mwenzako uweze kuandika, hapana.
Unasoma ili uweze kujenga fikra, ujenge ubunifu, na wewe katika kusoma kwako pale unapata ile picha.
Yani ubunifu zaidi.
Nakumbuka katika riwaya ya Ken Walibora ya Siku Njema, kuna mzee pale anaitwa Juma Mkosi, lakini Ken Walibora ameandika Ajum Isokum.
Okay.
Tumefahamiana. Kuna kijana anafahamu Kiswahili pale anaitwa Kongowea Mswahili.
Aju Msukumo.
Kijana anazungumza Kiswahili kizuri sana. Sasa riwaya hii ilinipata nikiwa darasa la 8 katika shule ya msingi. Nilikwenda nayo mpaka nikamaliza nayo kidato cha 4. Vile vile kuna riwaya ingine hiyo Kula kwa Mheshimiwa, inazungumzia uchafu wa nchi, uchafu wa siasa, yale madhila ya wanajamii wanavyoishi katika mandhari ya siasa.
Okay.
Sasa ni Kiswahili kimetumika bado. Vile vile kuna riwaya ya Kusadikika. Hizi ni riwaya zenye nimezisoma. Pia vile kuna mwandishi Shaban Robert ameandika mashairi na ameandika riwaya chungu nzima. Hivyo katika hali hii mimi kwangu imenijenga. Mwanzo nimejua Kiswahili, ninakienzi Kiswahili, ninakipenda Kiswahili na ninakilinda Kiswahili. Kauli mbiu ambayo mimi huwa nasema tumerithishwa Kiswahili, basi nasi tuwarithishe wengine. Na njia mojawapo ya kurithisha wengine ni kukisoma, kukienzi na kukifanyia mazoezi. Ili uwe mwandishi bora, basi lazima ufanye mazoezi na uweze kukienzi Kiswahili.
Okay. Okay.
Naam.
Naamini umeiweka vizuri sana. Yaani haiji rahisi tu. Yaani nadhani ni kwa kila kitu ambacho unataka labda kuwa bora lazima ufanye zoezi.
Ndio kabisa.
Na mimi nakumbuka mimi nilikuwa napenda sana kusoma sana vitabu sana. Ukisoma Utengano, Siku Njema, nilikuwa msomaji mzuri sana na nilikuwa napenda sana, pia hizo labda hata pia kusoma, kuandika, nilikuwa napenda sana. Nafika mahali nikawa mvivu mvivu hivi, inabidi narudia, inabidi nirudi kwa sababu uko vizuri sana na napenda sana. Nimependa sana. Natamani nirudi huko niwe kama wewe sasa. Itabidi sasa wewe mwalimu wangu sasa. Itabidi umenipatia kitabu, itabidi nitakuwa sasa nikitaka kitabu na kutafuta unanipatia kitabu, alafu unanipa kitabu na nikisoma nikimaliza unaniuliza maswali nirudishe akili yangu. Nadhani akili yangu imekuwa mvivu sana kusoma vitabu. Kwa vizuri sana. Ama Esther wataka?
Barabara. Mimi nakukaribisha.
Wasemaje?
Mimi nakukaribisha na ikiwezekana iwapo upo tayari mimi nakukaribisha. Vile vile wapo wanahabari ambao pia ninawaenzi, mfano Hassan Mwana wa Ali pia ni mwandishi wa vitabu.
Yeah, sure.
Yupo na riwaya yake ambayo inaitwa Vumba.
Yeah, Vumba.
Riwaya ya Vumba hususan huwa anaitangaza ama anaifanyia matangazo katika mitandao ya kijamii. Pia itakuwa ni vizuri tukikaa karibu na wao, tukijileta karibu.
Yeah.
Mimi kile kichache changu cha Kiswahili, mimi sio hodari wa Kiswahili, mimi sijui Kiswahili, lakini tukipata watu wangwana, watangazaji, Hassan Mwana wa Ali, wanaoenzi Kiswahili, nina hakika kupitia hapo ukisoma pale ambapo mimi nina uwezo nitakusaidia, pale ambapo mimi sina, na hakika wenzangu kama wale watatushika mkono pamoja tuweze kukua pamoja.
Lakini nikichukua hiyo yako hiyo tayari na hawaniambii chochote.
Ninaamini kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini hatutoki bila, kama una kitu ambacho unaweza tupatia, hatuwezi toka hapa bila kama hujatupatia. Sijui kama una ushairi ama una wimbo, tutafurahi sana tukipata kidogo. Kama wasemaje?
Hii labda kwa kufanya hii ni freestyle, ni shairi tu dogo, labda beti moja. Sababu usafi wa moyo wako hakika umejaliwa, ndizo nyingi sifa zako watu wanazililia. Daima mimi ni wako, kwako nimejichilia. Poa jamaa moyo wako, mimi wako peke yako.
Hey, sadakta sana, naipenda sana. Eish, eish. Okay bana, inakuchukua muda gani kuandika by the way mashairi? By the way, inakuchukua muda gani kuandika mashairi? Ama ukiamka tu labda wakati unaandika mashairi unakuwa uko hali gani?
Wajua kuandika mashairi si kwamba ni mawazo ukae kama venye unaandika riwaya, hapana. Unaweza amka tu. Mfano kama jana kuna ajali ya ndege ilifanyika.
Ya ndege.
Sasa katika ile fikra ukasema hapana, acha niandike hili shairi kama rambirambi kwa wenda zake.
Okay.
Acha niandike hili shairi kama taifa tuna huzuni. Kwa hiyo pale pale mawazo yakija unaandika shairi. Sasa unaweza kuliandika tu kama beti, halafu baadaye ukikaa Unatafuta misamiati mizuri unaiweka.
So huo ndio ubunifu sasa.
Huo ndio ubunifu.
Ubunifu unaingilia hapo sasa.
Ubunifu unaingilia hapo kabisa.
Kwa sababu lazima uwe mbunifu sana. Ah, napenda sana. So najua kuna mengi sana ambayo mimi ningetaka tuongee nayo by the way. Na nadhani tutapanga muda mwingine tukama hapa tukae chini vizuri, tumetulia sasa, tuko na vinywaji sasa. Tunakunywa soda hivi. Alafu tujiachie tupate story yako by the way. Una story nzuri sana na pia una inspire vijana wengi sana na mimi pia binafsi una inspire pia sana. Kwa uandishi na ushairi na chochote ambacho unafanya na pia kwa jamii. Kuna vitu vingi by the way unafanya pia kwa jamii. Kuna issue ambayo ulikuwa unafanya mtaani. Kwa ufupi labda utuelezee pia.
Tupo na mambo tofauti tofauti katika jamii, na mbali na jamii tupo na mashirika, yani tuko na vitengo tofauti tofauti. Na binafsi mimi ni mzalishaji wa shirika linajiita Girls to Women Foundation.
Okay.
Girls to Women Foundation, hili ni shirika la jamii ambalo linafanya kazi Kilifi County, Tana River County na Lamu County.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Kilifi, lakini nimekulia katika malezi, mama mlezi ni wa Tana River, kwa hiyo Tana River ni kwetu.
Yeah.
Lamu pia nipo na marafiki zangu, kwa hiyo mimi husema Lamu pia ni kwetu. Sasa katika hizi kaunti tatu sisi tunafanya katika nyenzo ya health, water and sanitation, basic education, culture na human rights advocacy.
Okay.
Sasa muda mwingi sana huwa tunajihusisha, tunahamasisha vijana juu ya hali zilizopo katika upiganaji wa haki za kibinadamu.
Yeah.
Vile vile ikiwa kupiganaji wa haki za kibinadamu unaanzia elimu, jinsi ya kujitambua kama kijana. Hivyo huandaa warsha ama tamasha, tukawaleta vijana pamoja, tukazungumzia juu ya kujitambua kama kijana na tukawakuza, hususan wale ambao wametoka shule ya upili wanajipanga kwenda chuo, ni jinsi gani ya kuchagua taaluma.
Okay.
Tumekuwa na programu hizi pale Marereni, tumefanya Ngomeni, tumefanya Malindi na tumeshirikiana na mashirika tofauti tofauti.
Okay.
Katika hivi sasa hapa Malindi tuko na programu ya graphic and website designing. Tunafunza wanafunzi bure bilashi, tukishirikiana na Maono. Wanasoma hapa kwa muda wa wiki 8, wanafanya graphic and website designing, na wakitoka wanakuwa ni wenye wako na nyenzo zao, wako na taaluma ambao wanaweza kujishikilia. Walengwa hapa ni vijana, wasichana, wavulana na kina mama na vile vile wazee ambao wako tayari japo wachache, lakini tunatembea na wao katika kuwahamasisha na kujijenga kitaaluma.
Okay.
Naam.
Shukran sana. Mtu akitaka kukutafuta ama kukufikia na kufikiaje?
Mimi Facebook Azani Ngumbao Thoya, ataona jina langu. Vile vile YouTube Azani Ngumbao Thoya, Twitter Azani Ngumbao Thoya. Lakini iwapo kama ni binafsi, labda anaweza peana namba yangu ya simu ambapo ni 0723657025, 0723657025, 0723657025.
Twende, hamna neno. Okay.
Azani Ngumbao Thoya.
Amazing. Napenda sana hiyo. Hiyo inakuwa nafasi ambayo in case unataka pia kuwa mshairi, lakini ametulia na familia yake. Kwa hivyo wale ambao wanataka kusumbua, wanataka wawe na mshairi, haiwezekani, muda umepita. Bana, hii ni Shampuzy Media. Asante sana kwa Esther Nyambo kuhakikisha kwamba sauti na picha pia inakufikia. Tutakuwa tunamtafuta pia, tukae chini sasa, tutulie vizuri kwa makochi hivi, alafu tupige conversation nyingine amazing sana. Nimependa sana na shukrani sana pia kwa muda wako. Najua kuna unaachwa, kuna event inaendelea pale, inabidi tumerudi pia uenjoy. So shukrani sana.
Nimeshukuru sana, asante sana Shampuzy.
Thank you so much.